Na Mahakama Kuu ya Nairobi imeharamisha kodi ya nyumba za bei nafuu iliyoanzishwa na Rais William Samoei Ruto. Kulingana na mahakama hiyo, sheria haikufuatwa katika kubuni ada ya nyumba za bei nafuu humo nchini. Edna Munyai ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Majaji David Majanja, Lawrence Mugambi na Christine Meoli wanasema kuanzishwa kwa kodi hiyo ni kwa ubaguzi, kwani wanaotozwa ni Wakenya wanaolipa mishahara pekee na kuwatenga wale wanaofanya kazi katika sekta isiyo rasmi. Kulingana na Jaji Majanja, kodi ya nyumba za bei nafuu inakinzana na ile ya Hazina ya Kitaifa ya Maendeleo ya Nyumba, hivyo kuibua utata wa kisheria. Aidha, mahakama hiyo imekubali kwamba Bunge la Kitaifa lilishirikisha umma kikamilifu wakati wa kutunga sheria ya fedha ya mwaka 2023. Akisoma sehemu ya uamuzi huo, Jaji Christine Meoli amesema bunge lilitumia mamlaka yake ipasavyo kisheria na kwamba maoni ya wananchi yalihusishwa, kwani hata wabunge wenyewe ni wawakilishi wa umma, na kusema ugumu wa maisha hauwezi kutumika kuharamisha mchakato wa kisheria bungeni.
Tax by reason of the office of that state officer or the nature of work of that state officer. The petitioner's submission on that front also fails on the ground that the housing levy is a general tax that applies generally to all taxpayers and to us included. So having considered all the matters placed before us, we now conclude as follows, and this is
Hata hivyo, serikali kupitia kwa mawakili wake wameomba muda wa siku 45 kuangazia sababu zilizosababisha ada hiyo kuwa kinyume cha sheria.
Outline the components of meaningful public participation, which we have cited there. Whether the public participation exercise was sufficient to meet the test in the BAT case is a question of fact. There is ample evidence that the National Assembly invited citizens to submit and give comments on the bill by way of letters to various stakeholders and newspaper advertisements. Secondly, the invitations indicated the venues of the public meetings and the manner of submission of written memoranda on the bill. The National Assembly provided liaison officers for the meetings. We find that the manner in which the National Assembly proposed to conduct the public participation was not only facilitative but also reasonable in the circumstances.
Wakati huo huo, mahakama pia imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa na seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah dhidi ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kudhibiti mafuta na kawi EPRA Daniel Kiptoo kwa kutekeleza sheria ya kodi ya thamani ya ziada VAT kwa mafuta. Kulingana na mahakama, ushahidi uliowasilishwa na Omtatah hauna msingi.
Order. As was held in Ahmad Abolfadhi's case, the standard of proof in contempt applications is high, and the petitioners have failed to surmount this burden. For the reasons we have set out, we find that Mr. Daniel Kiptoo Bargoria is not guilty of contempt. We dismiss the notice of motion dated 4th July 2023, and Mr. Bargoria is discharged from these proceedings. That is the judgment.
Uamuzi huo umetolewa kufuatia kesi iliyowasilishwa na walalamishi kadhaa akiwemo Seneta Omtatah. Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Munyei.